Bwana Yesu asifiwe. Ninapenda kukukaribisha siku ya leo katika kipindi hiki. Mtu mmoja ambaye nimemfuatilia katika kitabu kinachosema The Silence of Adam, Ukimya wa Adam, ambacho kimeandikwa na Daktari Larry Crabb. Amemzungumzia mwalimu wa chuo kikuu, mhadhiri wa saikolojia katika nchi fulani. Saa 11 alfajiri alipata simu, na simu hiyo ilimtaka afanye ushauri. Akafanya zaidi ya nusu saa. Alipomaliza alifanya maandalizi ya mwili ili aweze kuondoka nyumbani, lakini kabla ya kuondoka alipata kifungua kinywa cha kwanza, na akiwa mahali pale alikutana na mtu mwingine kwa ajili ya ushauri. Akaondoka akaenda kule kazini kwake, na alipofika kule kazini kulikuwa na mikutano ambayo ilikuwa ni weekly faculty meeting, na alifanya. Baada ya mikutano hiyo au mkutano huo, akawa na masaa matatu ya kufundisha. Alipomaliza kufundisha, chakula cha mchana, akiwa mahali akiwa anakula, akakutana na mwanafunzi na akiwa anafanya kazi nyingine katikati ya mulo. Lakini mara baada ya chakula hicho alikuwa na masaa 4 ya kufundisha, na baada ya masaa 4 basi saa moja lililobaki alilitumia kuzungumza na colleague wake, mtumishi mwenzake katika chuo kikuu. Na alipomaliza kuzungumza na huyu mtumishi mwenzake, walikuwa wanapanga semina ambayo ingefanyika siku za usoni. Ndipo alipoona masaa yameenda, akaingia kwenye gari. Alipoketi kwenye gari, kulingana na mwandishi, ndipo alipogundua baada ya majukumu yote haya aliyokuwa nayo, baba huyu alikuwa amesubiriwa na majukumu mengine nyumbani. Jukumu la kwanza ni pale atakapofika, kama kawaida yake, mke wake anatamani kusikia siku yote ilivyokuwa. Na alipofika, jukumu jingine alilogundua, watoto wake walitakiwa waje wasalimiane, aulize wanaendeleaje. Baba huyu msomi alipofika nyumbani siku hiyo, alipoulizwa na mke wake, jibu lake alilosema ni fine. Hebu sema fine. Fine kwa Kiswahili ni safi, salama, nzuri, kwisha. Mama alitarajia kusikia kawaida ya mme wake ilivyo, hakusikia. Watoto walitamani kusikia baba anasema jambo, tena walimwendea wakatamani kusikia. Aliwaambia ondokeni kwangu. Hakutaka kuzungumza na watoto. Huyu ndugu ni kweli alipata chakula akaenda kulala. Kulingana na mwandishi, akiwa amelala alisumbuka. Sema hivi, kwa nini sikujitahidi kusema hata maneno machache na mwenzi wangu? Mbona watoto walipokuja sikusema hata neno kwa watoto hawa? Huyu ni baba, lakini kwa habari ya huyu baba, dunia ya leo tutakubaliana kwamba wako akina mama wana majukumu ya hivi hivi. Inaweza ikawa sio lecturers, wanaweza wakawa wafanyabiashara, wanaweza kuwa ni waajiriwa sehemu mbalimbali. Tunao katika jamii yetu ambayo baba huyu na mama au mke wake wanatazamiwa kutengeneza jamii, watoto wahisi ya kwamba wako katikati ya watu wanaoweza kusema tuna wazazi, tuna walezi, tuna watu ambao wanatumold kwa ajili ya kesho. Swali langu ni hili: tunapozungumza juu ya kinywa katika malezi, kinywa katika malezi, Bwana asifiwe. Kinywa katika eneo la malezi, wewe kama baba mwenzangu, wewe kama mama, wewe kama mtu wa Mungu uliyeko katika ibada hii, tunapozungumza juu ya malezi, una nafasi gani? Sio nafasi tu ulio nayo, lakini kinywa chako, kinywa, maneno yanaweza yakasikika ya namna gani katika eneo la malezi? Bwana Yesu asifiwe. Luka 6 tumesomewa, inasema 43, kwa maana hakuna mti mzuri uzaao matunda mabaya, wala mti mbaya uzaao matunda mazuri. Kwa kuwa kila mti hutambulikana kwa matunda yake. Maana katika miiba hawachumi tini, wala katika michongoma hawachumi zabibu. Mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yale ya ujazayo moyo wake. Bwana asifiwe. Somo letu hili linatupeleka katika hali ya kujitafakari. Mimi kama mzazi, wewe kama mlezi, wewe kama mtu ambaye wako watu wanapita katikati yako, mbele yako. Tunapozungumza juu ya malezi, hii haimaanishi tu ni kwamba una watoto wako hapo nyumbani. Unaweza ukawa na watu ambao wanakutazama, watu ambao wanatamani kuangalia kwako ni nini wanachoweza wakajifunza. Sasa kwa habari ya malezi, Mithali 22:6 inasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Bwana asifiwe. Lakini Zaburi ya 127:3-5 nayo inazungumza, ukianzia ule mstari wa kwanza wa Zaburi hii inasema, Bwana asipo ujenga mji, wajengao wafanya nini? Wafanya kazi bure. Akaendelea kusema maneno pale, akasema mwana ndiye urithi wa Bwana. Ile Zaburi kama unaweza ukafika hapo kwa haraka, Zaburi ya 127, acha tuisome. Inasema hivi: Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Kazi yenu ni bure, mnaoamka mapema na kukawia kwenda kulala na kula chakula cha taabu. Yeye humpa mpenzi wake usingizi. Tazama, wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Kama mishale mkononi mwa shujaa, ndivyo walivyo wana wa ujanani. Heri yule aliyelijaza podo lake vivyo, naam, hawataona aibu wanaposema na adui langoni. Waisraeli walitamani kuona misingi inayowekwa kwa watoto wa kiume lakini pia wa kike, na jambo lolote lilipotokea kukiwa na uzao, watoto walioandaliwa vizuri katika misingi ambayo Watoto wa Kiyahudi walifundishwa, Bwana alijitukuza na kufurahia juu ya nyumba ile. Na Bwana hapa tunaambiwa, tazama, wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Ndugu zangu, tunapozungumza juu ya kinywa na malezi, yako mambo ambayo hatuwezi tukapinga kwamba hatuwezi tukaishi na watu bila kuzungumza. Kama baba, mama, kama mke, kama baba, hakuna namna ambavyo tunaweza tukaishi bila kuzungumza. Katika Luka ambayo tumeisoma, mwandishi Luka anaripoti mambo kadhaa ambayo picha anayoitoa anazungumza juu ya mti, na mti tunaujua kama ni mti wa machungwa au wa mchungwa, hauwezi ukatoa pilipili, labda vinginevyo huo umefanyiwa kitu kingine. Nilikumbuka agriculture yangu ya Ihungo form 1, kuna kitu wanaita budding, si ndio? Labda hiyo imeunganishwa na mmea mwingine na matunda yanaweza yakatokea kwa namna nyingine. Sasa Yesu anazungumza maneno haya, kwa maana hakuna mti mzuri uzaao matunda mabaya. Mzazi yeyote ambaye msingi wake, maisha yake, mzazi yeyote, mlezi yeyote ambaye ndani yake kuna matunda mazuri, haiwezekani akatutengenezea watu ambao katika familia watakuwa ni tabia nyingine tofauti na huyu mzazi. Hii haimaanishi ya kwamba hakuna watoto ambao wanakengeuka au mzazi anaweza akawa na tabia fulani, mtoto akawa na tabia nyingine. Lakini ninachotaka kusema hapa, malezi katika mtazamo tunaouangalia mahali hapa siku hii ya leo, lazima tujue ya kwamba malezi ni kitu endelevu. It's a lifelong process ambayo imebebwa, msingi wake ni values za Kikristo. Misingi yake iwe ni Mungu mwenyewe katika maisha yetu sisi kama Wakristo. Tukitaka kuangalia katika muktadha huu wa mzazi hawezi akawa na tabia nzuri halafu atoe tabia mbaya kwa huyu aliyelea. Alivyo yeye atatamani awekeze. Ulishawahi kusikia watu wanasema, mimi sijakulea hivyo, sisi hatujalelewa hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni jambo ambalo tunatakiwa tulielewe kwamba vinywa vyetu, kinywa chako ni silaha ambayo inaweza ikatutengenezea mtu mzuri au mtu mbaya. Kanisa, kama kuna kitu ambacho tunahitaji kuchunga, tumesoma kwenye ile Zaburi tuliyoanza nayo, mwanaume mwenzetu, mwanaume bonge la baba, tena mfalme, tena tajiri, tena na mamlaka, anafika mahali anaufungua moyo wake, tunauona waziwazi, anashambuliwa na watu wanamsema vibaya. Na anafika mahali hao watu wanaomsema vibaya wanamtakia mabaya, anafunguka moyo wake, anasema na kuongea kwa Daudi inampa nafasi ya kukubalika mbele za Bwana. Hata alipofanya madudu, Biblia inatuambia Mungu alifurahishwa na moyo wa Daudi kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye moyo wake unatafuta kufanya mapenzi ya Mungu. Pamoja na kuanguka, lakini alikimbia kutengeneza. Akina baba wenzangu, mtakubaliana na mimi ya kwamba yako mambo mengi tumemeza, yako vifuani, kama sio kifuani ni kwenye mind, na tunapozungumza mambo haya yanatupeleka vibaya.
Mwandishi wa huyu wa kitabu cha The Silence of Adam amezungumza mwanaume namna ambavyo tunapokuja katika eneo la malezi bado kinywa chake kinafika mahali badala ya kutumika katika eneo la kuzungumza kwamba ni nafasi ya Adam, ni nafasi ya mwanaume, kinywa chake kisikike kikiongea. Adam yuko kimya. Adam yuko kimya. Sasa familia zetu, nataka kusema hivi, hakuna familia ambayo tunaweza tukasema yenyewe ni perfect, hakuna matatizo. Familia zetu tunakutana na matatizo, zina changamoto, lakini ukweli huo utupeleke kutambua na kuangalia sisi kama wazazi, sisi kama walezi tunafanyaje nafasi yetu ya kinywa katika malezi kutengeneza kizazi ambacho Mungu amekikusudia. Lakini ninachojua, na ukweli huu umethibitishwa na wengine, ni kwamba wazazi huwa tunafanya makosa. All parents make mistakes. Lakini pamoja na kufanya matatizo au kufanya makosa, wako watoto wanapita kwa hawa wazazi waliofanya makosa, wanakuwa ni watoto ambao ni wazuri na wanaendelea vizuri. Na katika mazingira haya Mungu anatamani kuona pamoja na failures zetu, pamoja na kupungukiwa kwetu, anatamani kumuona baba, anatamani kumuona mama katika dunia ya leo, kwamba matunda ambayo yanatakiwa yaonekane kwetu ili uzao, ili watu tunaowalea, mentee, watoto wafike mahali waseme ndio, kuna kitu nachukua kutoka kwa kanisa hili, nachukua kutoka kwa mama huyu, nachukua kutoka kwa baba huyu, nachukua kutoka kwa dada, kwa sababu liko jambo ambalo Mungu anatamani kuliona. Miti yetu au matunda ambayo Mungu anatamani kuyaona si ya mchanganyo. Swali langu ni hili: tumekwisha kuvuta watu wangapi wakamuona Mungu katika kukua kwao kupitia maneno yetu tunayo yanena? Wangapi wamekwisha kukwazika wakasema, kama maisha ni haya, kama baba ni huyu, kama mama ni huyu, basi mimi mtoto nitafanya nini? Swali hili ni la kutusaidia kujihoji na kujitathmini katika maisha yetu. Unaweza ukasema mimi wanangu ni wakubwa, wanangu wako hapo, hata sihitaji. Subiri, kuna kitu ambacho vinywa vyetu, maisha yetu yanatakiwa yaonekane, yaangaze, yalete matokeo ambayo malezi yetu leo yasiwe na tashwishwi watu wanapoona matunda tuliyo nayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wetu, watu wanaotuzunguka wanaangalia na wanasikia na wanaona vitendo tunavyovifanya. Lakini katika mazingira haya, baba na mama, kulingana na Daktari Gladness Temu, anazungumza katika upande fulani wa baba, lakini mimi nitazungumza baba na mama. Katika mazingira haya, ili vinywa vyetu viweze kumzalia Mungu matunda, baba na mama tujitambue. Jambo la kwanza, sisi ni viongozi. We are leaders. Viongozi. Kwa sababu gani? Baba kama kichwa cha familia ameletewa msaidizi. Kwa hivyo wewe unakuja kusaidia kuwa kiongozi. Tafasiri ya head of family Kuna uongozi, kuna mamlaka. Sasa wewe unapoletewa msaidizi naye anaangukia kwenye eneo hilo akusaidie kuwa kiongozi. Bwana asifiwe. Swali katika malezi tunayoyafanya kanisa, mama, unashirikianaje na mwenzi wako kuwa kiongozi katika kuraise kizazi ambacho Mungu wa mbinguni anapotazama watoto wetu anatukuzwa? Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo. Kama eneo la uongozi litapata shida, basi watoto wetu hata katika maeneo ambayo watakuja wasome na wapate nafasi mbalimbali, kuna changamoto. Changamoto iliyopo ni kwamba wako wazazi na walezi, sehemu ya uongozi imekwisha kupotea, au kama sio kupotea, wana mislead watu wanaowaongoza. Kama sio kuwa mislead, hawaoni mazingira ya watoto au watu wanaoongozwa kwamba malezi wanayopewa yanamtukuza Mungu wa mbinguni. Matunda yanayoonekana si matunda mema ambayo Mungu amekusudia. Lakini jambo jingine, sio viongozi tu, wazazi wanatakiwa kuwa ni walinzi, baba na mama, walinzi wa watu hawa wanaowalea, protectors. Wanalinda nini? Mwanadamu au mtoto anapokuwa katika mazingira yale, mzazi wa kwanza na wa pili au wazazi wote wanatakiwa wajione wao ni walinzi, walinzi katika mafundisho ambayo mtoto anaweza akayasikia au akafundishwa na watoto, wazazi wakamzingira mtoto yule, ya kwamba mtoto sio hivyo. Mtoto anaweza akafundishwa kuiba, mtoto anaweza akafundishwa mambo mengine ya kujamiiana katika mazingira ambayo ni potofu. Wazazi wanatakiwa wawe walinzi. Dunia ya leo tulio nayo, ndugu zangu, kuna watoto wameingia kwenye ushoga, kwenye ulevi, kwenye kila chaos ya dunia hii, kwa sababu kuna mzazi mmoja hajafanya wajibu wake kama mlinzi. Natamani, nasisitiza, baba na mama wote. Baba tunakuangalia wa kwanza katika kulinda, msaidizi naye anakuja hapo kukushika. Wote mnamtazama huyu mnaye mlinda ambaye Mungu amepitisha kwenu. Wako watoto au watu walio katika mazingira yetu wanahangaika, wanapata shida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtoto wetu mmoja jana tulikuwa tumekaa naye pembeni, mimi na mke wangu. Mara kadhaa ametuambia akifika tu shuleni kuna mtu anamfuata, anaanza kumwambia wewe lazima uolewe, wewe unafaa kuolewa, yaani wewe usipoolewa utakuwa shuleni, shuleni, shuleni. Kwa hivyo alipoingiziwa hayo mpaka amefika mahali tukasikia hivi ninaweza nikaolewa? A young girl in our house. You know what we did? Hapa sisemi kuembarrass familia, hata hakuna kibaya kilicho, lakini tulichokifanya tukamwita tukasema ndio. Sasa tukataka kusikia huyu anayesema, tukajua jina na tukaanza kumjenga, tukaanza kumtia moyo, tukamwambia yes, you will be married, lakini angalia, kwa sababu wewe ni mtoto mzuri, Mungu anataka umalize shule ya msingi, umalize sekondari ambayo mpaka ni A level. Tukamwambia umalize chuo kikuu. Utakapokuwa umemaliza chuo kikuu, hapo ndipo tutakuruhusu kuolewa.
Lakini tukaanza kuangalia mazingira, kuna namna ambavyo, kuna namna ya kujeruhiwa. Anayekuja kumwambia ni mkubwa wa darasa na huyu ni mdogo. Kulinda sio kusimama na mamlaka ya sauti yako ya kianaume. Nani alikwambia? Nani ilikuwaje? Au mlinzi ni mtu ambaye anakuwepo, you shield this person, ajisikie ya kwamba yuko salama. Swali langu kwa maneno na availability yetu wazazi leo, ambao kama profesa huyu wa saikolojia ambaye anarudi nyumbani, kwanza hataki yani mama anangoja, mke anangoja asikie, kwa sababu ya mambo aliyoyapitia, anasema faini, kwisha. Watoto nao wanataka kusema baba, mama, unajua ilikuwa hivi, kuna mtu ameniambia nikitaka kuwa tajiri lazima niende kwenye mtandao nikate mkono, damu ikitoka, nikiweka hapo kwenye password, damu ikienda. Kuna watu wanaingia kwenye ushirikina kwa njia hiyo. Wako watoto wanatamani wazungumze na wazazi, and we parents nasema hivi, hamjui yaliyonipata leo, haujui nilivyoshinda, haujui maneno wanasikia tu, haujui wewe, toka hapa, niache, fanya hivi, hebu mniache, hamjui. Ndiyo, hayo ni wewe unayapitia na mimi nayapitia. By the way, hata wakati mwingi nakuwa busy mahali hapa, kuna wakati ninapata simu zinaniambia, mheshimiwa, remember you are a father, remember you are a husband. Si ndio mheshimiwa? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ninaweza kuwa mchungaji wa kuomba, wa kushauri, wa kufanya hiki na kile, if I forget my family, kama mlinzi ambayo leo tunatakiwa tujichunguze. Akina baba, are we there? Maneno tunayoyatoa baada ya kuwa tumechoka ni maneno ya namna gani? Hivi watoto watakuwa wanarifaa maneno gani kwenye huo mchoko? Mimi sikatai kuchoka, hata mimi nachoka. Kuna watoto wanatamani wafike tu kwambie baba, pole na kazi, lakini kwa sababu ya hizi na zile garbage, zile stress, mambo ambayo yameingizwa huko ndani yamekupa stress za kutosha, na tunasahau ule ulinzi tuliopewa. Lakini eneo jingine ambalo sisi wazazi leo tunatakiwa tusimame, tunatakiwa kusimama kama encouragers au encourager, mtu wa kutia moyo, mtu wa kuimarisha mwingine. Anaweza kaja wewe kwa sababu mti wako ni wa matunda mazuri, au kama sio wa matunda mazuri, kinywa chako kinavyonena, inawezekana badala ya kutia moyo wewe ni wa kuvunja moyo. Ulishawahi kukutana na watu wa kuvunja moyo? Haka kabiashara kako haka, hii ofisi hii, wangapi walianza? Unataka kuwa profesa, unataka kuwa engineer. Yaani wewe hapa Dar es Salaam unataka kuwa na ofisi kubwa, wewe tunavyokujua. Lakini unaweza ukaona katika field mbalimbali tunakutana na watu ambao ni wa kutuvunja moyo. Hebu fikiria watoto ambao tumewazaa, tunawalea, wanapokuwa wamevunjwa moyo wanakimbilia wapi? Baba ambaye ni cruel, mama ambaye ni cruel, mama ambaye hana muda, baba ambaye hana muda. Mtoto anatamani asikie tu Bwana anakupenda, utafaulu, utajitahidi, Mungu atakutetea, Mungu atakuwa pamoja na wewe, Bwana atakushindia. Hata mimi Bwana alinishindia. Wazazi, kuna nafasi Kama encouragers tunatakiwa vinywa vyetu viseme maneno hayo. Bwana atakupigania, Bwana atakutetea, utafaulu, utapona, utaolewa, utapata watoto, utafanikiwa katika biashara. Wako watu wanatamani wasikie maneno ya namna hayo. Wewe kama mzazi, mimi kama mzazi, wewe are you an encourager? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Au matusi kwa watoto yalishaisha? Kama ukatili wa kimwili bado upo, sembuse maneno ninaamini bado yapo. Wako watoto, kuna watoto ukiwauliza, tunapofanya therapy au counseling, unajiuliza kuna mahali nilitaka kumwambia mama au baba, lakini niliona nikatulia. Je, tunatengeneza mazingira ya watoto wetu kutufikia, au wanatuona kama makomando waliokuwa na Samia juzi? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mliwaona hao makomando? Yaani wanavyokuona tu ulivyotisha. Mungu atusaidie, tunahitaji tusimame kwenye nafasi zetu. Wewe baba na wewe mama unatakiwa usimame kama mtia moyo. Na bahati mbaya mambo haya hayaendi kwamba mtu ana fedha au amesoma sana. Yaani yanahitaji neema ya Mungu katika eneo hili. Lakini jambo jingine ambalo kama wazazi leo, ili Mungu atusaidie tusiingie katika tusisababishe kizazi ambacho kinalemewa na uovu, ni lazima tuwe watoa nidhamu, watu ambao disciplinarian. Hichi kizungu nacho discipline, mtu anayetoa discipline anaitwa Nyamuhuro, na kuangalia alafu Bwana asifiwe. You become a person who discipline your child, mtu mtoa adhabu. Adhabu ikielezewa, hatumaanishi iwe viboko peke yake, haimaanishi iwe ni adhabu fulani peke yake ambayo unaijua. Swali nalotaka kujenga mahali hapa, wazazi, sikia, sikia. Tuna nafasi gani ya kuadhibu watoto wetu leo? Mazingira tuliyotengenezewa, kuna mazingira ya kutokutaka kutoa adhabu kwa watoto wetu. Tunaiogopa jamii kwamba nikifanya adhabu hii ni kama vile dunia itanicheka. Biblia imezungumza juu ya adhabu. Yako mambo ambayo watoto wa Mungu waliyataka, Mungu akawanyima, Mungu akawaadhibu. Viboko vya Mungu wakati mwingine vilikuwa vya kuruhusu, anaruhusu nzige, locust, zinazagaa kila mahali, zinatafuna vyakula vyao, zabibu walikuwa wanajivunia kwenye chakula, umaskini unaanza kuwapiga, adhabu. Lakini magonjwa yanawatafuna, hiyo ni adhabu kwa Mungu. Kuna wazazi leo, mtoto anafanya ujinga ambao ulihitaji kiboko, mzazi anasema baby, baby. Mtoto amekojolea mgeni. Kuna mahali mgeni alienda, alafu katoto kakatoa kakamkojolea. Haya, mzazi alipofika, baby, umefanya nini baby? Baby, usirudie baby. Ai! Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hata kama ni ustaarabu kweli, hata kama ni ulokole, hata kama ni uchungaji, hata kama ni uzee wa kanisa, hata kama ni usomi, Kweli kuna mahali ambapo lazima wazazi, sura zetu inafika mahali inageuka, mtoto anajua nimekosea. Sio swala la kubembeleza, mtoto anafika mahali anaiaibisha jamii ya Kiyahudi, ya Kikristo au ya maadili, lakini mzazi yupo, baby, toto, mwanangu, baba, pole. Eti mtoto amekojoa halafu anaambiwa pole. Hapana, hapana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ugeuke, ufike mahali wewe kama mzazi, mtoto ajue ya kwamba ndio ni rafiki wa mtoto, ni rafiki kweli, ni marafiki, anakufungulia moyo wake. Kuna mahali anapohitajika adhabu, mtoto apewe adhabu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tofauti na kutoa adhabu au mtu wa kuadibisha, nadhani Kiswahili kizuri, mtu wa kuadibisha, kuna kitu kinachotakiwa ukifanye, kufariji. Kufariji. Watoto wetu wanakopita wanapitia kwenye mambo magumu. Kuna mahali ambapo yani unahitaji tu kufariji. Unatoka kwenye udikteta au kwenye yale mamlaka, unatoka kwenye kufundisha, unatoka kwenye mazingira fulani, unashuka mahali unasema, unatoa faraja. Sasa hapa ndipo pana shida. Inategemea kwenye moyo wa mzazi kuna nini. Kama mzazi anatembea kwenye maumivu, Bwana asifiwe. Kama mzazi anatembea kwenye maumivu, saa zingine maumivu ambayo yeye hayajui. Kwenye psychology wanapoifafanua mind, wanazungumzia kule kwenye unconscious kuna mambo mazito mazito ambayo yamefichika kule na mtu hataki kuzungumza. Anaweza kuwa amebakwa, anaweza kuwa amepata ajali, anaweza kuwa ni mtu ambaye amefiwa na yako kule. Sasa anapofika mahali mambo haya yanaweza yamzuie yeye kutoa huduma hiyo ya comfort, kwa sababu kwake kuna mambo aliyoyapitia. Hebu sikia, hebu sikia. Kuna uharibifu ambao wazazi, sikia connection ya hii comforter, unaweza usipate, usifanye hivyo. Uharibifu wa wazazi wanaoufanya leo ni kwamba wanafika mahali wanasema, my child is too small for such a big talk. Fika mahali anapigilia msumali huo. Mazungumzo haya siwezi nikayafanya kwa mwanangu kwa sababu ni mazito. Wewe unasema ni mazungumzo mazito, lakini mtoto ndo anachohitaji asaidiwe. Nani amsaidie? Akienda kwenye wrong direction atamalizwa zaidi. Ndugu zangu, kuna kitu ambacho Mungu atusaidie. Hii ni uharibifu. Unaweza ukawa unasema unajilinda na kusema mimi niko sawa, lakini huu ni uharibifu kulingana na Reverend Leo Kinuthia katika kitabu chake cha Sex Principles and Values kwa mzazi. Wapo wazazi wanaozungumza hivyo, lakini the earlier the better for a long last impact. Bwana asifiwe. Na kuna wazazi wengine wanaosema hivi, matatizo yangu, shida zangu za mwanzoni, makosa yangu ya mwanzoni yananinyima ujasiri wa kumsaidia mwanangu. My past mistakes deprive me the confidence to impact my child. Lakini nini kinachotokea ni kwamba ukitaka kuitwist hiyo, unaweza ukatumia kumwambia mtoto, Hata sisi wazazi, mimi mzazi, kuna mahali nilikosea. Unaweza ukamsaidia katika mazingira ambayo Mungu akakusaidia ukawekeza kitu ndani ya huyu mtoto. Lakini changamoto nyingine, uharibifu mwingine ni kwamba kama single mother, mzazi wa kike peke yake au wa kiume peke yake, wengine wanajifariji kwa kusema sielewi namna ya kuzungumza na kijana wangu. I don't know what to say to my son. Ushauri, tafuta mtu aliye responsible, mwanaume asaidie katika eneo hilo. Lakini hata wewe huwezi ukakosa cha kuofa. Huwezi ukakosa. Lakini kwa nyongeza, tafuta mtu aweze kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu maneno yetu yanayotoka, tunatakiwa tuhakikishe uzao, kizazi tulicho nacho tunakielekeza, tunakiinfluence kwa ajili ya Mungu ili Mungu aweze kutukuzwa. Wazazi wa kiume, kama kuna nafasi ya kufanya, tuwe na muda na tuweze kufunguka na tuzungumze na watoto wetu, wataweza kusaidika. Wazazi wa kike na wao wafanye vile. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilikaa na binti yetu wa pili muda wa kutosha usiopungua dakika 40, ninazungumza naye juu ya hatua atakazozipitia kama msichana. Mweleza yote, puberty sijui nini huko. Tulipomaliza, urafiki tuliokuwa nao, kumbe niliona ulikuwa kidogo, ndio ukaongezeka. Wanaume, watoto wetu wanatamani kusikia kutoka kwetu. Tusiwaachie akina mama peke yake, hao wameletwa kama wasaidizi. Bwana asifiwe. Kama tutafanana na huyu profesa, tukifika nyumbani watoto ndo wasikie, ai, nimechoka, yani leo sitai, sijui hamuoni nilivyochoka, yani hata kula yenyewe hutaki kusogelewa hivi, yani kama mtu fulani aliyefika, yani hata mke mwenyewe anajua leo hapa hey. Hata kama kulikuwa na mahesabu mengine yanaanza kusizi, yanaanza kusuppressiwa huko huko, kwa sababu mtu ambaye aliyechoka hata hawahitaji kukupa taarifa za nyumbani. Mungu atusaidie. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka kumaliza kwa kusema ushauri mwingine, uharibifu mwingine inakuwa ni kwamba my pain past blocks me from addressing sexual issues. Kuna wakati nilizungumza hapa nikiwa mgeni juu ya mambo kama haya, watu walinitafasiri vibaya na kuona huyu mtu anaongea vitu hapa tu hadharani hadharani, na mimi nikawaambia kama kanisani hatutazungumza, huko ndiko tutakwenda kuvuna hayo ambayo tunaogopa kuyasema hapa. Wanakutana na gadgets, huko ndiko zinaanza. Watoto wengine wako wanakutana nayo. Na mimi nataka kusema wazazi, Mungu atusaidie. Kama kuna vitu vinakuzuia the past, ushauri ni kwamba seek healing for yourself and then teach your child. Kama kuna shida inakuzuia kusaidia mwanao, tafuta usaidizi kwanza wewe, itakusaidia wewe na kwa ajili ya mwanao. Lakini kitu kingine, uwe na ujasiri na uwe na amani kwa ajili ya kuzungumzia hilo ambalo mtoto analipitia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na ujasiri na kujua unachokifanya ni kwamba Mungu atatukuzwa kwa maneno hayo, kwa kinywa hicho, kwa hilo unalolifanya. Ni kwamba ukiwa na ujasiri Ushauri uliopo hapo, ukiwa na ujasiri na amani juu ya somo hilo, itakuwa hivi, utaelewa hivi: sex is not dirty, but how it is conducted appraises righteousness or uphold wickedness. Uwe na ujasiri wa kusema mazingira haya yakifanywa, jambo hili la kujamiiana litaleta utakatifu, lakini likifanywa nje ya ndoa, wewe mtoto unayeambiwa saa hizi unaweza ukafanya hivi, litatengeneza uharibifu. Ndugu zangu, malezi ni neno pana ambalo Mungu atatujalia wakati mwingine, Mungu atuwezeshe, lakini nataka kusema hivi, maisha yako ni ya muhimu sana kuwekeza kwa watoto wengine. Ni muhimu sana kuwekeza kwa watoto wengine. Kuna watu wanajidanganya. Hebu sikiliza nikazie macho. Kuna watu wanajidanganya, my child can never have sex. Ah, mwanangu, mimi mwanangu. Huo ni uongo. Kwa nini? Remember, wanaweza wakawa na peers ambao wanafanya hayo na wakawapeleka katika mazingira hayo. Kuna mtu ananielewa, watu wa Mungu? Bwana asifiwe. Aliyekasirika nyoshe mkono juu. Hebu sikia, kuna mzazi mwingine anajidanganya kwa kusema I have taught my son well. Nimemfundisha mwanangu hata sihitaji kitu kingine. Sikiliza, ujue ya kwamba marafiki hao walio naye na wao walidanganywa na walijua ya kwamba wamefundishwa. Lugha iliyoko mahali hapa, tusimame kwenye nafasi yetu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie katika mioyo yetu yako mambo ambayo tumeyajaza, tulio nayo. Swali ni kwamba maisha yetu, je, tunasimama kama walinzi? Tunasimama kama washauri? Tunasimama kama wafariji? Tunasimama kama waadibishaji? Tunasimama kwenye nafasi yetu, au nafasi yetu kama wazazi imemezwa na majukumu tulio nayo? Kila mmoja akirudi anamwambia mimi niko hivi, mimi niko hivi, Monday to Sunday. Na Mungu anatamani kupitisha, kunyanyua kizazi, na kizazi hiki kiweze kumwinua Bwana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna mtu aliposti kitu fulani kwenye grupu la wazazi juu ya yule father anafundisha watoto, na wazazi wanaamini tu ya kwamba watoto wao wako salama, kumbe watoto walishaingia kwenye ushoga. Yaani tunachozungumza hiki ni kitu endelevu juu ya malezi, hatuna namna, ni kukumbushana, kuonyana, kuelekezana. Tunatamani Mungu aponye maisha yetu. Tusimame tuombe. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu uliye hai. Mchana wa leo tunakuja mbele zako kwa kukuinua na kulibariki jina lako. Asante kwa ajili ya nafasi ya kinywa katika malezi. Bwana Yesu, unatamani uone wajibu wetu tukifanya kama ambavyo Mungu umekusudia. Wakati mwingi, Mungu wa mbinguni, vinywa vyetu vimesikika kutoa excuses za kutokuzungumza na watoto wetu, kutokuwa na muda na watoto wetu, kutokuwa na attachment na watoto wetu. Bwana Yesu, tumefika mahali watoto wetu wanasikiliza strangers na hata imefika wanaharibikiwa. Tunakuja mbele zako Mungu wa mbinguni, tunatubu na kuomba rehema, yakiweko mambo ambayo sisi kama wazazi, Mungu tumesababisha. Mungu tusaidie. Wametuona Tukifanya uovu, tukifanya mabaya, na watoto wamejifunza, wametusikia tukisema uongo, wametusikia na kutuona tukifanya uovu katika kazi zetu, maisha yetu. Tunakuja mbele zako Mungu wa mbinguni, tunaomba utusaidie, tunaomba uturehemu, tunaomba ututakase kwa damu yako Mungu kapate kudhihirika. Kizazi hiki Mungu natamani ujiinulie wazazi watakaosimama kwenye nafasi zao. Ninaomba neema yako na uweza wako Mungu wa mbinguni ukapate kudhihirika. Baba, asante kwa sababu wewe ni Mungu uliye hai. Kama wewe ni mzazi uko hapa, naomba uombe kwa ajili ya wanao. Kuna mahali walitamani kufunguka mioyo yao, lakini ulifunga nafasi hiyo. Ulifunga, unajua ulivyofunga. Kuna mahali ambapo watoto hao walitamani wazungumze mambo ya majirani ambao wanavyowafanyia, lakini ulifunga mlango. Kuna mahali walitamani wakusikizishe mambo ya shuleni, mambo ya kule kwenye daladala, mambo ya kule kwenye group discussion, lakini kama mzazi uliignore, ukasema wewe mtoto wa kike huwezi ukaniambia mambo hayo, wewe mtoto wa kiume huwezi ukaniambia mambo hayo. Hebu twende mbele za Bwana kama wazazi, tumwambie Bwana turehemu. Kuna mahali tumesababisha bomu, kuna mahali tumesababisha watoto wetu kwenda kinyume na mapenzi ya Bwana. Nenda mbele za Bwana, ombea watoto hao. Unaweza ukasema wanangu ni wakubwa, nao wana watoto, nao wana wajukuu, lakini ni nani aliye baba na mama wa hao? Ni wewe mwenyewe. Twende mbele za Bwana, tubu, mwambie Bwana ni rehemu, rehemu wanangu, rehemu watoto wangu Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Omba mahali ulipo, usingoje kuombewa. Omba, tubu, mwambie Mungu nisamehe, nitakase. Nimewafundisha uongo wanangu, nimewafundisha uchelewaji wanangu, nimewafundisha ulevi wanangu, nimewafundisha rushwa wanangu, nimewafundisha ukatili wanangu, nimewafundisha kutokuwa mwaminifu kwenye ndoa wanangu. Mwambie Bwana ni rehemu, nitakase katika jina la Yesu Kristo. Mungu uliye hai, wewe ni mwaminifu na wa kweli. Mchana wa leo unatuona, unatujua, umekuwa mwaminifu kwetu, lakini Bwana, sisi kama wazazi, sisi kama walezi, sisi kama vijana, kama wazazi watarajiwa, misingi nyumba haujaijenga wewe Bwana, imejengwa na adui kwa watoto wetu. Tunakuja mbele zako, tunaomba neema yako, uweza wako na nguvu zako, damu ya Yesu ikapite kwa watoto wetu, ikapite kwa mzazi huyu, ikapite kwa mzazi na mlezi huyu, katika jina la Yesu. Unajua Bwana ukatili wa maneno tunayoyatoa kwa watoto wetu. Baba, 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 uonekane, udhihirike, ujifunue katika jina la Yesu. Wako watoto wana maambukizi ya ukimwi kwa sababu yetu wazazi. Wako watoto ambao walitakiwa waonywe kwa mambo fulani waliokuwa wakiyafanya, wazazi hatukuonya. Bwana Yesu turehemu, ututakase katika jina la Yesu. Wako watoto ambao Bwana wanalia, wanasema natamani baba mama angenisikiliza siku ile. Bwana Yesu, ninaomba neema yako. Asante kwa sababu wewe ni Mungu uliye hai. Mungu, tunakuinua, tunakubariki kwa sababu wewe ni mwaminifu. Pokea sifa, heshima na utukufu. Ponya Baba maisha yetu, ponya mitazamo yetu, utusaidie Mungu wa mbinguni, kwa sababu wewe ni Mungu uliye mwema. Baba, utuondolee, utusaidie, utuponye, ujitukuze katika maisha yetu, katika jina lako Yesu, katika jina lako Yesu. Wako watoto wana safari ya kwenda Jehanamu as I speak. Baba, tunaomba rehema kwa ajili ya watoto hao, kwa sababu ya maisha ambayo wamechagua kuishi kwa sababu yetu sisi wenyewe. Mungu, tunaomba rehema kwa mioyo ile, nafsi zile tunaziteka kwa damu yako. Mungu, ukatusaidie, ukawasaidie watoto wetu, ndugu zetu, uzao wetu, menti wetu, katika jina la Yesu. Baba, tunaliinua jina lako, neema yako Mungu ikapate kuwa pamoja nasi. Pokea sifa, heshima na utukufu, maana wewe ni mwaminifu.
Tunakubariki na kukuinua katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Eti.